Na naibu rais Rigathi Gachagua atafika katika bunge la seneti kesho kujitetea dhidi ya kubanduliwa kwake baada ya mahakama kukosa kutoa maagizo ya kusitisha hoja hiyo. Akiridhia kuendelea kwa hoja hiyo, Jaji Chacha Mwita alisema hata ingawa mahakama ina uwezo wa kikatiba wa kuingilia kati tisho kwa haki za kimsingi za binadamu, mahakama haina budi kutahadhari kwenye masuala yanayohusiana na shughuli ya kuondolewa kwa maafisa mamlakani. Jaji Mwita bila shaka pia aliwasilisha faili ya kesi hiyo kwa Jaji Mkuu Martha Koome kumtaka abuni jopo la kusikiza na kuamua kuhusu suala hilo, akisema lina uzito wa kikatiba.
Jaji Chacha Mwita aligusia nadharia ya utenganishaji mamlaka kama sababu moja ya kuliruhusu bunge la seneti kusikiliza hoja ya kuondolewa mamlakani kwa Rigathi Gachagua. Hata hivyo, Jaji Mwita alisema naibu rais ameibua masuala mazito ambayo yatahitajika kusikilizwa na jopo la majaji.
Having considered the application and argument by parties, the Constitution and President, the prayer for grant of conservatory order is declined. However, in view of the issues raised in this petition, which also appear to relate to those in petition E522 of 2024, which has been certified for purpose of appointing a bench of an even number of judges to hear, I certify this petition as raising substantial questions of law and of public interest in terms of Article 165, Sub-Article 4 of the Constitution.
Ni kutokana na hali hiyo ambapo aliwasilisha faili ya kesi hiyo kwa Jaji Mkuu Martha Koome akimtaka abuni jopo la majaji watakaosikiliza na kutoa uamuzi kuhusu rufaa hiyo. Jaji mkuu pia ana uhuru wa kuelekeza rufaa hiyo kwa jopo la majaji lililoteuliwa hivi majuzi kusikiliza rufaa za awali za kupinga kung'atuliwa kwa naibu rais.
Given the close proximity of the issues in this petition and those in petition E522, the Honorable Chief Justice may consider whether this petition may be heard by the same bench appointed to hear petition E522. Ours is a constitution of hope and promise that institutions established under the Constitution will comply with its fundamental principle, and the promise that the Constitution is supreme and any act or omission in contravention of the Constitution is invalid. In other words, it does not matter how far the process may have gone, since no action is out of reach of our Constitution.
Yamkini rufaa 26 zimewasilishwa mahakamani kupinga hatua hiyo ya bunge la kitaifa. Hapo jana, spika wa seneti Amason Kingi alisema bunge la seneti haliwezi kuzuiwa kujadili hoja zake na kwamba hoja kuhusu kuondolewa kwa Gachagua itaendelea jinsi ilivyoratibiwa. Gichuki Wachira, Darubini.